Yes, nilikuwa nasomeshwa na my grandpa, nimegrow kujua kama ni babangu, umeona? Alikuwa ananilipia school fees, yes, lakini vitu zingine sikuwa napata. Alafu niko, ye ni mwanaume, mi ni msichana, naishi peke yangu. Kuna vitu zingine hata kwa hii ni advice. Alafu sasa mapenzi ile ya mama mi sina, sikuwa naijua. Nafanya vitu kujiambia. Sometimes naenda kusuka, maybe ndo nikuje nijibuyie vitu ndogo ndogo za wasichana. Na sometimes hata naogopa kumuitisha ati vitu kaa pad, kumwambia sina hii. Juu pia alikuwa mkali, ukimuitisha hii anakujibu na ukali. Sometimes hata siwezi ona haja kumuitisha juu atanipigia kelele, unaona?
Saa hizo uko shule gani?
Sasa nilikuwa shule, nilikuwa high school. Na usisahau pia primary hivyo ndo nimesoma. Hiyo ndo maisha yenye nimesomea ya hivi, lakini alinisomesha, yes, siwezi kataa. Alikuwa ananilipia school fees. Hakuna siku nishaifukuzwa ati school fees. Lakini hizo vitu ndogo ndogo ya shule sikuwa nazipata. Aya, kwenda kwanza kwa relationship by then nilianza nikiwa young sana. Nilianza after kumaliza class 8. Hiyo ndio tabia yenye nilianza juu hakuna mtu wa kukukataza. Nilikuwa day school. Nilikuwa nasomea shule ingine huko inaitwa Adhinai, iko side za Baringo. Grandpa wangu alini promise atanipeleka boarding school nikijoin form 2. Na bedha alitimiza juu ilikuwa ni supposed kujoin boarding school ya girls, lakini nikamdisappoint, nikapata ball. Hivyo ndo aliniacha nikabaki saa peke yangu. Huyu mwanaume tumuite Moha hakuwa mtu mwenye amelelewa ushago kama mimi. Yeye alikuwanga mtu born tao. Alikuwa anakujanga every December, likizo ya December ndo anakuja hiyo maarea, ndo tulijuana kitambo by then nikiwa young. Sasa hiyo time ndo relationship ilikuwa sasa imeanza kuwa serious nikiwa form 1. Tukaendelea vizuri, alikuwa anaenda Nairobi, akirudi tuko pamoja until sasa ile nikapata ball hiyo 2017. Nilipata hata bila kujua, sikuwa najua. Na juu nilikuwa peke yangu, alafu nimelelewa na cousin yangu msichana, pia alikuwa na mtoi. Ako na mtoi wake, mi niko na mimba, tuko home. Tumepitia maisha ngumu by the way.
Mũirĩtu ũyũ acokire gũka gũkũ Nairobi acemanie na mwendwa wake, ithe wa mwana wake, kĩambĩrĩria kĩa haranio mũtugo ũrĩa wĩkuo kũrĩ ndũgũ nyingĩ.
After nisha move on na life yangu, huyu mwanaume tena akajitokeza, anataka kumtoi. Sasa alitokea ile paa, hata sikuwa najua. Alinipigia simu, nikareceive, akaniambia nataka kesho mkuje Nairobi. Nikamuuliza aje na hata tujejipanga. Akaniambia hapana, nataka mkuje hivyo venye mko. Akanitumia fare. Nikaona nikaa ni joke. Nikaenda nikakuta cousin yangu mwenye tunakaa na yeye, nikamuelezea. Juu sasa yenyewe ni bad influence. Aliniambia nini, usijaribu kuacha chance yenye imekam. Hii inaweza kuwa opportunity yako ya mwisho. Na unajua opportunity comes once. Unaweza acha ukose ingine. Mi nikaona yenyewe ni baba mtoi wangu na nataka tuende tu move in pamoja. Sasa nilikuwa namwambia hii maisha ya ndoa mi siwezani nayo. Akaniambia hakuna mahali pagumu, as long as ana provide everything, weenda. Nikamsikiza, nikaacha vitu yenye nilikuwa nafanya, mi nikakuja Nairobi. Hiyo ni 2020 January nikakuja Nairobi. Maisha yenyewe ilikuwa poa, tunaishi vizuri. Lakini venye tuliingia February, mwanaume akachange automatic. Mimi hata sijui nini ili happen. Akikuta message kwa simu yangu ananipiga. Hadi nilikuwa naogopanga kupigia sister yangu, huyo cousin yangu simu nimwambie ati nimepigwa juu naona aibu. Alikuwa ananipiga vibaya sana. Guy akikuta anything hata hawezi uliza huyu ni nani na amekupigia kwa nini. Sometimes nakuta namba mpya kwa simu, hadi nilikuwa naona ni kaa ni yeye ndo anafanya nipigiwe simu akuja anipige. Tukaendelea hivyo until March. March nikamchoka. Sasa mimi nilikuwa nimedecide, si corona ilikuwa ishaingia, nilikuwa nimedecide nirudi home. Hata nimtoroke nirudi home na nimwachie mtoto. Sasa hapo nilikuwa nimesema hakuna mahali naenda na mtoto, naenda peke yangu. Naacha mtoto. Nilikuwa nimepanga yangu nini, ikatokea lockdown. Hakuna kwenda Nairobi, hakuna kuingia Nairobi na hakuna kwenda Nakuru. Sasa ikabaki tulikuwa tumesikia ati lockdown inakuja for one month, alafu itolewe. Nikasema acha nivumilie Alafu nitoke. We, maisha ikakuwa ngumu kabisa until sasa venye tuliingia April, mi nikadecide sasa nitoke. Hadi kuna time alinipiga nikakasirika, nikamjibu vibaya, hadi mamake akakuja akasolve hiyo issue ikaisha. Lakini sasa mi nilikuwa nimemchoka kabisa, nilikuwa nimemchoka. Hata akiniambia anything na nyamaza, akiniongelesha simjibu, namfanyia kenye anataka, lakini mi simjibu.
Andũ ona mataikaranĩtie mũno mathire na mbere na gũkanĩrĩra mbara mbara mahinda mothe.
Simu yangu ikaanza kuflashiwa na mwenye alikuwa ananiflash ni aunti yangu, mimi sijui alikuwa hata anataka nini, na sina credit na ni time ya curfew, hakuna venye naweza enda kwa duka. Nikauliza, nikatext sister yangu nikamuuliza, hebu uliza Sheki anadai nini juu mimi sina credit. Akaniambia hata mimi sina credit na sasa siwezi toka. Unajua aliniuliza nini? Wewe uko sure ni aunti yako anapiga ama ni wanaume wako? Nikabaki zile za ha? Fikiria yenye utafikiria hiyo ni yako. Imagine alitoka mahali alikuwa amekaa akakuja mahali nilikuwa nimekaa, akazoom simu yake, akaanza kuchat na wasichana. Akamaliza kuchat juu hatukuwa na akili, tulikuwa bado wadogo. Amemaliza kuchat akaona si enough, akachukua credit akapiga msichana akamuuliza ati leo alijua alikuwa anafanya kazi ya hardware ya Bamburi. Nikamwambia leo tume drop huko area ya kwenyu, anaambia huyo msichana sije kuona, kwani ulikuwa? Dem akamwambia unanichocha, unajua sisi uko kwako na uko na bibi yako na uko na mtoto wako. Ati kila mtu anaishi huku maisha yake. Everybody kila.